Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegusa vichwa vya habari za kimichezo ama zimechukua nafasi katika yale masuala ya kimichezo. Kumbuka ligi inakwenda kuanza mwezi huu, hivyo vilabu vipo mwishoni mwishoni kuhakikisha kwamba vinakamilisha saini za wachezaji ambao wanawahitaji kuelekea msimu wa 24 na 25. Basi na kusitu kama huja subscribe, basi gusa neno subscribe, ingia katika channel hii na utakuta neno subscribe, gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification, itakufanya wewe uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunazidondosha humu ndani ya channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Basi kama hujafanya hivyo, basi nakusihi ufanye hivyo, ingia na subscribe na gusa alama ya kengele, yani notification, ambayo itakupa habari yoyote ambayo tudondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya michezo takribani minne hivi ya kupima kikosi kabla ya msimu wa 24 na 25 kuanza, yameibuka mapya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kocha mkuu Fadlu Davids ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba amesema anahitaji nguvu katika nafasi ya ushambuliaji. Amesema kwamba anahitaji mtu mwingine katika kikosi chake ili kuweza kuboresha katika ile nafasi ya ushambuliaji ama striker. Hivyo amesema kwamba Fadlu Davids kwamba Steven Desse Mukwala ameendana na falsafa zake, hivyo anahitaji mtu mwingine mwenye type ya Mukwala ama mwenye staili ya uchezaji wa Steven Desse Mukwala. Hivyo Fredi Michael Kouablan, kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids amesema kwamba hatakuwa na matumizi naye ama haendani na falsafa yake ya mpira ambao anauhitaji, kwamba yuko slow katika kufanya maamuzi, hivyo anahitaji mtu mwingine kufanya pressing style anayofanya Steven Desse Mukwala. Hivyo ameuomba uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuongeza mchezaji mwingine katika nafasi hiyo ya ushambuliaji kabla dirisha la usajili la Kafu halijafungwa, basi mchezaji huyo awe ametua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Fadlu anasema ameupa taarifa uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwa wapunguze mshambuliaji mmoja kati ya wawili wa kigeni ambao anao ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni Steven Mukwala raia wa Uganda pamoja na Fredi Michael Kouablan, kuhakikisha kwamba wanaleta striker mwingine ambaye atakuja kusaidiana na Fredi Michael Kouablan ama Steven Mukwala. Lakini pendekezo la kocha Fadlu Davids amesema kwamba Steven Mukwala ataendelea naye ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu anaendana na falsafa zake, ila Fredi Michael Kouablan amesema hatakuwa na matumizi naye kwa sababu hamuhitaji sana, hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na uongozi basi huenda wakamtoa kwa mkopo na kutafuta mbadala wa Fredi Michael Kouablan ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Fadlu Davids anasema halizishwi na viwango vya washambuliaji hao kuelekea katika msimu wa 24 na 25. Hivyo ameitaka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuongeza mshambuliaji mwingine kabla dirisha la usajili la Kafu halijafungwa hiyo Agasti 15. Basi Simba wamekamilisha zoezi hilo la kutafuta striker mwingine. Kocha Fadlu kwa sasa amepeleka pendekezo la mshambuliaji kutoka Mamelody Sundowns na si mwingine anaitwa Ababike Nasri mwenye umri wa miaka 24 tu ndani ya kikosi cha Mamelody Sundowns, bonge la steka akiwa ni kijana chipkizi, masteka wa kisasa hawa ambao tayari Fadlu Davids tayari ameshapendekeza jina lake katika viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama ndo jina ambalo lipo katika faili la Fadlu Davids, ambapo tayari wamekabidhi viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kufanikisha dili hilo la Ababike Nasri, mshambuliaji huyu kutoka katika klabu ya Mamelody Sundowns. Hivyo Fadlu Davids anataka kuimarisha safu ya ushambuliaji kuelekea msimu wa 24 na 25, na amewaambia uongozi ufanye mpango wa haraka kuhakikisha kwamba kabla ya tarehe 15 Agosti basi mchezaji huyo au ametua katika vilabu cha Wekundu Msimbazi Simba, ama mchezaji huo tayari wawe wamemalizana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili Fadlu Davids aweze kumtumia katika msimu wa 24 na 25. Basi huyu ni Ababike Nasri kutoka katika klabu ya Mamelody Sundowns. Huyu ni striker ambaye amepewa nafasi na Fadlu Davids ili aweze kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo huenda Michael ama Fredi Michael Koblani akatolewa kwa mkopo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya msimu mpya wa 24 na 25 haujaanza, endapo dili hili la Ababike Nasri litafanikiwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hii ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba kupitia kwa kocha mkuu Fadlu Davids ameushawishi uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumwongezea steka mwingine, kwa sababu Fredi Michael Koblani amesema hana matumizi naye makubwa, na kama uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba unaweza kumuondoa kwa mkopo basi uweze kufanya hivyo. Na yeye Fadlu Davids amependekeza jina la Babike Nasri kutoka katika klabu ya Mamelody Sundowns. Mchezaji huyo asajiliwe kabla dirisha la kafu halijafungwa Agasti 15 mwezi huu. Basi nyota huyo kutoka katika klabu ya Mamelody Sundowns au ametua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Steve ya Msimbazi Simba. Fadlu Davids anataka steka mahili ya Steven Dose Mukwala, steka ambaye anaweza kuwasumbua mabeki kufanya pressing, lakini Fredi Michael Koblani ameonekana kwamba kuwa mzito, hafanyi pressing ama hana ule usumbufu wa kuweza kuwasumbua mabeki. Hivyo Fadlu Davids anahitaji steka mwingine ambaye atakuwa anafanya pressing kama Steven Dose Mukwala jinsi anavyofanya pressing kuweza kuwasumbua mabeki. Hivyo Fadlu Davids akawaambia uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba anaitaka saini ya Ababike Nasri kutoka katika klabu ya Mamelody Sundowns pale Afrika Kusini aweze kustua ama kusaini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuitumikia klabu hiyo katika msimu wa 24 na 25. Basi hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Fadlu Davids ameuomba uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumwongezea steka mwingine, na tayari ameshapendekeza jina la Ababike Nasri kutoka katika klabu ya Mamelody Sundowns. Ndio jina ambalo Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ameshawapa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kusainisha ama kukamilisha dili hilo. Kama hujasubscribe basi nakusihi tu ingia na gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification, itakufanya upate habari kila dakika na kila saa, habari ambazo tunadondosha humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama utakuwa umesubscribe na kugusa neno na kugusa alama ya kengele. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi.